Naam, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni ni kwamba kuhusiana na issue ambayo imehappen ni kwamba siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya Simba Day, kama tunavyofahamu leo ni Yanga Day by the way, au tunaweza kusema kwamba siku ya wananchi kama the way ambavyo inavyofahamika, lakini siku ya jana bwana ilikuwa ni siku ya Simba Day, na katika siku ya Simba Day kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yametokea. Leo niko hapa kwa ajili ya kuripoti baadhi ya vitu ambavyo vimepata highlight au vitu ambavyo vimezungumziwa zaidi kwa siku hiyo ya jana. Na moja kati ya vitu hivyo ni interview ambayo ameifanya huyu hapa si mwingine bali ni KIMKYANDO, moja kati ya wadau ambao wapo karibu sana na DIAMOND PLATNUMZ. Nadhani kuna watu wengi sana watakuwa wanamfahamu KIMKYANDO ni nani. Huyu bwana ni IT wa pale WCB. Huyu ni IT wa pale WCB na amekuwa akifanya kazi hiyo kwa muda mrefu sana. Umeona anasimamia mitandao ya kijamii, social media platforms, streaming platforms, YouTube na channel nyingine kibao za wasanii wote wa pale WCB kwa ujumla. KIMKYANDO hiyo ndo kazi yake. Ni mtu wa karibu sana na DIAMOND PLATNUMZ, lakini pia vile vile hivi karibuni kuhusiana na issue ya Simba Day, KIMKYANDO alikuwepo pale akiwa yuko na mkewe na alipata nafasi ya kuzungumza na wadau mbalimbali katika interview ambayo alikuwa anaifanya. Na katika interview hiyo bwana ni kwamba KIMKYANDO amezungumza baadhi ya vitu kuhusiana na DIAMOND PLATNUMZ, kwa sababu Diamond bwana tumemwona akiwa yuko very close na timu ya YANGA sasa hivi, na alitangaza rasmi kwamba yeye ni shabiki wa YANGA tokea kipindi kile alivyokaribishwa katika sherehe ya Haji Manara. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond alialikwa katika sherehe ya Haji Manara, na katika sherehe ile ni kwamba Diamond alipata nafasi ya kuzungumza vitu vingi sana, na moja kwa moja akaamua kuweka wazi kwamba yeye ni shabiki wa YANGA kutokana na kwamba mtu wake wa karibu kabisa ni Manara. Kwa hiyo Manara kama amehamia YANGA, ametoka Simba, basi moja kwa moja na yeye pia Diamond anahamia YANGA. So tokea hapo tukawa tunafahamu kabisa kwamba Diamond is official ni YANGA kama the way ambavyo Manara alivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho ni extra kitu tulichokuja kukijua kuhusiana na Diamond ni kwamba Diamond bwana aliweka wazi pia kwamba atakuwa anaendelea kuinspire watu wengine kuhamia katika timu hiyo. Na hata juzi hapa tumemwona katika uzinduzi wa jezi mpya kabisa za msimu huu 2025 2026 za timu ya YANGA, tumemwona Diamond akiwa amevaa jezi mpya akiwa ndo yeye anapromoti jezi hizo. Kwa hiyo hilo ni tukio ambalo lilikuwa limeonyesha au limegongelea muhuri kabisa kwamba Diamond ndiye shabiki wa YANGA sasa hivi, na amekuwa akishirikiana na timu hiyo kindakindaki kama the way ambavyo baada zamani ilivyokuwa kwa upande wa Simba. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, tumekuja kuona pia kwamba Diamond ameamua kuwa shabiki wa YANGA jumla, lakini pia at the same time tumeona huku Harmonize naye pia ni shabiki wa YANGA kwa muda mrefu. Sasa KIMKYANDO katika hii interview ameamua kuzungumza kuhusiana na suala la Diamond kushabikia timu ya YANGA. KIMKYANDO amedai kwamba YANGA wamemkodi Diamond, kwamba Diamond bwana sio shabiki wa YANGA kindakindaki, ni kama vile amekodiwa kwa sababu yeye anafahamika kabisa kwamba ni shabiki wa Simba kwa muda mrefu. Na hata hivyo pia amekuwa kwamba Diamond akiwa yuko karibu sana na timu ya Simba tokea kitambo hicho, hata kabla hajaanza kupata madili ya timu hiyo. Lakini sasa hivi ni kwamba kwa vile ni kioo cha jamii, Diamond ameonekana ni YANGA kutokana na kwamba amelipwa kufanya madili na timu hiyo, lakini moyoni Diamond ni Simba, na hata jina lake la AKA lina stamp swala hilo kwamba yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki. Kwa hiyo ni kwamba KIMKYANDO bwana ametoboa siri hiyo akidai kwamba DIAMOND PLATNUMZ sio YANGA, wamemkodisha. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza KIMKYANDO. Nataka umsikilize hapa kidogo ili uelewe kitu ambacho yeye mwenyewe amekisema.
Na Diamond sio shabiki wa YANGA. Yule anaitwa nani? Simba. Yule ni Simba. Sio shabiki wa YANGA yule.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza na akajazia kabisa kwamba yule pale ni Simba na ni shabiki wa Simba, sio shabiki wa YANGA. Kule alipoenda ni kama amekodishwa. Umeona bwana? Kwa kuwa kwamba Diamond yeye bwana ni msanii wa jamii nzima, kwa hiyo anaweza akafanya kazi popote pale, lakini moyoni Diamond ni shabiki wa Simba kindakindaki. So hapa nataka nikuelezee jinsi ambavyo baadhi ya peji zimeripoti kuhusiana na habari hizo ambazo amezitoa KIMKYANDO, alafu tuangalie pia maoni ya wadau wanazungumziaje kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano hapa kuna peji hapa ameandika kwamba shabiki wa Simba na mkuu wa kitengo cha digital department pale WCB Wasafi KIMKYANDO Ameweka wazi kuwa Diamond Platnumz sio shabiki wa Yanga Sports Club na ndio maana anaitwa Simba, ila Yanga wamemkodisha tu. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na swala hilo, kwa sababu tunafahamu kabisa mambo haya ya sports au mambo ya football hapa Tanzania sasa hivi yameshika hatamu, ukizingatia kwamba ni wiki za timu hizi mbili kubwa kufanya sherehe zao. Kwa mfano kama ilikuwa ni Simba Day, then leo imekuwa ni siku ya wananchi, kwa hiyo ni siku kubwa sana kwao. Kwa hivyo basi maoni yamekuwa ni mengi sana, ukizingatia kwamba sasa hivi ndio kitu ambacho kimeshika hatamu mitandaoni, mambo ya Yanga na Simba. Sasa kuna jamaa hapa anaitwa Laden Faith amesema kwamba bwana huyu hana akili, wakati wanaisemaga Yanga kuhusiana na Mondi, mnajisahau kuhusiana na Alikiba. Kuna mtu amesema kwamba bwana hakuna msanii mkubwa ambaye ni shabiki wa Makolo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa hiyo Alikiba ni shabiki wa Simba ama mnamuongelea tu huyu jamaa. Kuna mtu amesema bwana Alikiba ni shabiki wa Simba, amekuja kuuliza hivyo. So hii inaonyesha wazi kabisa kwamba watu wanaelewa kabisa kwamba wasanii wengi sasa hivi ni mashabiki wa Yanga. Harmonize ni shabiki wa Yanga since day one. Alikiba ni shabiki wa Yanga kindakindaki, ila tumemwona sasa hivi amepewa dili na amekuwa akipewa madili miaka mfululizo na klabu ya Simba. Lakini pia vile vile at the same time Diamond ndio hivyo, naye pia tunamwona yuko Yanga. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kesho njoo kwa Mkapa ndio utajua kwamba amekodiwa au anaipenda Yanga. Kwa mtu anasema bwana kuna mtu anasema bwana hovyo kabisa na midevu yake kama paka shume. Kwa mtu anasema kwamba bwana oya mbona anajibu siku hizi. Kwa mtu anasema bwana sasa Alikiba kwani hawajamkodisha? Si Yanga pure yule. Na wanajua kabisa wana Simba lakini bado wanafanya naye kazi. Hakuna kitu cha ajabu hapo. Kwa mtu anasema bwana Alikiba naye pia amekodishwa na Makolo bwana. Hizo nyinyi wenyewe mna, hizo habari nyinyi wenyewe mnazo. Kwa hiyo in short ni kwamba baada ya KIMKYANDO kuzungumza kwamba Diamond ni shabiki wa Simba ila Yanga wamemkodisha, watu wengi sana wamekuja kuibuka na hii point wakidai kwamba Alikiba naye pia inafahamika wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba ni shabiki wa Yanga, lakini amekuwa akifanya kazi na Simba na inaonekana wazi kabisa kama vile Simba wamemkodisha kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Alikiba ni Yanga pure, ni mtu ambaye anaipenda sana klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So ukiwa kama mdau, nataka na wewe pia nikupe nafasi hii uweke maoni yako katika comment section, uzungumze kuhusiana na hii issue. Unahisi kwamba je, kweli Alikiba na kwamba kweli Diamond amekodishwa tu na Yanga au kweli ni shabiki wa Yanga kindakindaki? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.